Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, na kikubwa habari iliyotufikia hivi punde na ambayo ipo katika akaunti zetu za kijamii ni kuhusiana na taarifa ambayo Mahakama ya Wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam kupitia Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya hiyo limetoa muda wa siku 14 kwa klabu ya Simba Sports Club kulipa deni lake la shilingi milioni 77 kama fidia ya kodi ya ardhi. Kinyume na hapo, mali zao ikiwemo uwanja wa mpira wa Bunju utashikiliwa ama kuuzwa. Kwa mujibu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, shirika hili la taifa, amri hiyo imetolewa na mwenyekiti wa baraza hilo Said Wambili na kuongeza kuwa agizo hilo limeanza kutekelezwa tangu Aprili 14 mwaka huu. Kama unavyoweza kufahamu kwamba kwa hivi sasa Simba ukija katika upande wa uwanjani wapo vizuri kwelikweli, hasa kutokana na makubwa ambayo wameweza kuyafanya katika michuano ya CAF Champions League kwa kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali na huku kuongoza katika group lake Group A ambalo lina timu ya Al Ahly, Al Merreikh pamoja na AS Vita. Wakati hapo awali grupu hili lilikuwa likiitwa kama grupu la kifo kutokana na ukubwa wa timu zilizopo katika grupu hilo, lakini hivi sasa Simba ya katika grupu hilo ikiwa imemaliza nafasi ya kwanza na pointi zao 13, ikiwaacha Al Ahly nafasi ya pili na alama 11, na kufanya timu hizo mbili sasa kufuzu kutinga hatua ya robo fainali. Lakini kingine ambacho Simba imekifanya na kimekuwa gumzo midomoni mwa watu ni kuhusiana na mchezo wa jana ambapo Simba iliweza kuibuka kwa ushindi wa jumla magoli 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao Simba imefanya vizuri kwelikweli na hakuna ambaye anaweza kubisha. Imedhihirisha ubora wake wa klabu bingwa katika ligi kuu kutokana na idadi hiyo kubwa ya magoli ambayo imeweza kupata hapo jana. Lakini katika mchezo huo bwana, Simba Sports Club kwa matokeo yale ya jana iliweza kufanya sasa kufikisha alama 49 dhidi ya vinara Young Africans wenye alama 51. Lakini katika mchezo huo wa jana mpaka dakika 45 zinakamilika, tukizungumzia takwimu, Simba ilimaliza mchezo huo ikiwa na goal position 66 dhidi ya 34 za Mtibwa Sugar, wakati shoots on target Simba ikipiga shoot on target 10 na Mtibwa Sugar ikipiga 2, na shoot off target Simba ikipiga 12 wakati Mtibwa ikipiga 2, na kona Simba ikipiga 4, Mtibwa 4, na faulo Simba 11 na Mtibwa 11, offside Simba 4 na Mtibwa 2, yellow card Simba ikiwa haijapata yellow card wakati Mtibwa ikipata yellow card 2, na red card hakukuwa na mchezaji yoyote pande zote mbili ya kupata red card. Lakini waliobahatika kufunga katika mchezo huo ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu akifunga kunako dakika ya 9 na Rally Bwalya akifunga kunako dakika ya 19 na Meddie Kagere akifunga magoli mawili dakika 43 na dakika ya 52. Miquissone akifunga dakika ya 69 na kuhitimisha karamu hiyo ya magoli 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kwa magoli hayo mawili ya Kagere inamfanya sasa kuongoza katika ufungaji wa magoli akiwa sasa na jumla magoli 11, lakini kwa upande wa Simba anayemfuatia ni John Bocco ambaye ana magoli 9. Kwa hiyo hizo ni habari tu kuhusiana na Simba, lakini kikubwa ni kama nilivyokujuza tu hapo awali ni kwamba Simba sasa imejikuta imepewa siku hizo 14 kuhakikisha inakamilisha kulipa deni hilo. Ni deni la ardhi kwa mujibu wa Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya hiyo ya Kinondoni.